Chapesa.
Habari mwanafamilia wa Chapesa Media, kwa mara nyingine, kabla tujaendelea na kipindi burudani, sijawaletea habari hii ya michezo. Kwanza nataka niwape habari mzuri ndani ya Chapesa Media. Wewe mwanafamilia, mwana Chapesa, unapaona background yangu ni Chapesa Fashion. Chapesa Fashion bwana, tumewaleteni wale wapenzi wa suti. Chapesa Fashion imewaletea wale wapenda kunukia perfume kali pamoja na wale kutengeneza ngozi iwe mororo kabisa, ngozi iwe safi, mvuto wako uwe unanawili, ni upate kipodozi kilichokuwa kizuri. Ni vingi, siwezi kuvitaja kwa majina, lakini utapohitaji wewe mwanafamilia wa Chapesa Media, unataka kuvaa suti, unataka kutoka mtoko ule wa kitozi zaidi, e bwana, Chapesa Fashion imekuletea pamba kali, suti kali na wale wa kupendeza ngozi na wakutaka kunukia. Unakaa kwenye gari usiweke ukaogopa kutoa kwapa hivyo, hata wakasema ah, bwana shuka, bwana shusha kikwapa kinatoa harufu. Unatembea mtaani unavimba hivi. Ni Chapesa Fashion inakuletea hizo bidhaa. Wapi tunapatikana? Main branch iko pale Salina Street, Syracuse, USA, New York City. Namba zipo hapo kwenye simu, na hapa Dar es Salaam au Tanzania tunapatikana ndani ya Dar es Salaam. Piga simu unapata oda yako, tunakuletea popote ulipo. Bwana, leo nimeleta kitonge na mzee Side, maana tuanze kudadavua mambo yetu ya kimichezo, tumsikilize na yeye yupo katulia kwenye bango lake kwa nyuma, hana habari, hana mushkili. Tunataka tulete uchambuzi kidogo wa michezo, hususan tutazungumzia adhabu zilizotolewa na TFF juu ya Azam FC pamoja na sajili pamoja na Simba Sports Club. Wanaenda kufanya tafrija moja ya hatari. Hii ni historia kubwa wanaenda kuitengeneza pale katika hifadhi ya Ngorongoro. Walianzaga kupeleka kibegi kule mlima Kilimanjaro, na hii sasa wanaenda kufanya tamasha moja kubwa sana. Wewe mwana Simba uliokuwa umevutiwa, unatakiwa uende Ngorongoro ukawaone simba wenyewe, sio simba binadamu, simba mnyama. Bwana niko na mzee Side. Mzee wangu, habari?
Salama, hali vipi?
Safi, shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Bwana, kwanza habari ya mjini, tunakuletea kipodozi kizuri.
Nimeona perfume ninazo.
Tunakuletea suti za kutosha.
Ta, mimi suti sivai babu.
Ah bwana, muhimu sasa natakiwa utinge.
Kwani mimi mheshimiwa rafiki yangu Ni ya nini? Naenda wapi?
Eh?
Sasa mimi kama nataka kuvaa vazi langu la heshima sinavaa kanzu kanzu shekhe.
Sawa, hiyo la Kiislamu zaidi.
Ndio maana yake na ndio vazi nadhifu kwa Muislamu.
Unaweza kuletea mkuki moyoni chini kanzu?
Kanzu?
Unawekea au ile ni Piga mkuki Piga mkuki moyoni.
Kuvaa viatu? Unavaa. Unavaa. Ni muonekano wako wewe mwenyewe ulivyojiweka.
Unatinga kanzu.
Sasa mimi nivae suti, mimi sio Mwingereza shekhe, mimi Mtanganyika babu. Vipi?
Utaki mambo mengi.
Ya nini? Ni kae navaa suti hivi.
Nakula kitu kicha blue.
Alafu unaenda wapi sasa? Unakula suti unaendesha basikeli.
Unaweza kaisa.
Bwana huyu vipi huyu? Unavaa suti alafu unaendesha basikeli. Unavaa suti unaenda kugombea daladala. Du. Bwana.
Kwani si vazi mzee Side?
Babu. Suti na heshima yake. Na ndio maana Mwingereza akivaa suti anatembea ndani ya ndege.
Bwana.
Anavaa suti yuko ndani ya gari yake,
anaenda pale Selina Syracuse Street. USA lazima utinge suti. Hawezi kaenda hivi hivi tu kizee.
Wapi? Kwanza naenda kutafuta nini mimi?
Mimi ndo nakupeleka.
Kutafuta nini?
Mimi nakupeleka.
Wewe kila sehemu niwe napelekwa tu. Morogoro nimepelekwa. Uko wapi sijui kwenda kufuturu nimepelekwa.
Bwana.
Wapi sijui Kinondoni kule kwenye magorofa yale nimepelekwa.
Ile ni heshima sasa. Ile ni heshima, tunakuheshimisha mzee Side.
Siendi mimi, siendi.
Kwa bwana unatakiwa uende.
Siendi. Nikatafute nini mimi? Unakutana na watu siku wamenichukua chukua kina Dickson Job wamenivalisha likaptula, matokeo yake naonekana nimevaa pensi, kumbe mzee muhuni.
Alafu ukawa kocha.
Nikawa kwenye kocha nimevaa suruali na viatu na ndala.
Bwana mzee Side, tuanze na hapa bwana.
Leta maneno.
Mengi yametokea yamejiri hapa kati, lakini hususan tuanze na hili bwana. TFF na CRDB, mashindano ya CRDB Federation ile pale Zanzibar wamewapiga nyundo Azam FC milioni 50 kwa utovu wa nidhamu wa kwenda kuto kwenda kuchukua medali au kuveshwa medali. Tuanze na hii adhabu ya Azam FC dhidi ya TFF. Maana kila unapofanya kosa unakula nyundo ya pesa ya kutosha. Tuliona Yanga walikula milioni 100, hii tena Azam wamekula 50. Hizi adhabu mzee Said unadhani ndo
Hivi vilabu viwili vikubwa nani anayeongoza kwa adhabu?
Kwa sasa hivi atakuwa ni Yanga, maana hii milioni 100 hii aliyopigwa.
Kwani hizi zingine alizopigwa pigwa Simba hazifiki milioni?
Simba inafika kama 60, 60, 70 inaweza kafika hapa, lakini Yanga sasa ikapitiliza. Ya jumla ya pamoja ile milioni 60.
Unajua, Hebu Ngoja kwanza.
Milioni 50 kwa Azam.
Unajua hata TFF inatakiwa na yeye ikaguliwe.
Vipi?
Sawa kabisa. Kwani yenyewe ndio imekuwa mahakama ya kutoza kila kitu faini?
Sasa huenda bana.
Tulia.
Sio mahakama.
Sio mahakama.
Yeah.
Kwa nini wanakaa wanatoza faini zisizokuwa na msingi? Mahakama ya kazi ipo, kwa nini wasipeleke kule? Wewe ukikurupuka, mmekaa kamati yenu ya watu sita saba, unakurupuka tu. Na vilabu vyetu ni maskini. Labda hiyo Azam, lakini Yanga na Simba ni vilabu maskini. Wanafanya hivi kwa sababu ya kuwaridhisha watu wa mpira wa Tanzania, kwa kwamba si tuchukue ubingwa ili kusudi na mimi kesho nichukue ubingwa. Wewe unategemea tabia hii itaachika? Wewe unategemea tabia hii itaachika?
Huenda pengine hizi adhabu zinazotoka wataacha.
Haiachiki. Kama Yanga alikwenda mara ya kwanza kule kule, akaenda zake kwenye jumba la dhahabu, kaenda tena. Hata sasa hivi ukianzisha mechi ya Simba na Yanga ukaambiwa wanaenda kukutana Meja Isamuhyo, Yanga anaenda kwenye jumba la dhahabu pamoja na milioni 100 hiyo.
Na kwa nini iwe hivi?
Mimi nachokisema ni hichi kimoja. Sina mamlaka katika nchi hii. Ningekuwa na mamlaka katika nchi hii, wale wote pale ningesafisha. Sio mpira huo. Kwa mfano, watafute kiini kwa sababu gani Azam kakataa kuchukua Medali.
medali.
Sio utovu wa nidhamu. Wale ni binadamu na wanaoendesha ile klabu ni binadamu, wana chuki, wana hasira. Huu ni mpira, ni starehe. Kila siku mimi nasema huu ni mpira, ni starehe, urafiki, ujamaa, sio kukomoana. Umenielewa sijui? TFF anavitegemea hivi hivi vilabu.
Ndio vinavyoingiza mapato.
Na ndio vinavyowaingizia mapato. Na ndio hivi hivi vilabu ndio vinavyoendesha taasisi. Sasa kwa mfano leo hii ile timu ya nani? Azam Sports Club Ya Bakhresa, yeye mwenyewe mkononi.
ya Bakhresa. Binafsi.
Yeye mwenyewe akasema mimi sitaki. Naiondoa timu yangu naihamisha. Najua watu wasiotumia akili watasema mwambie aitoe, lakini kesho watu wa mpira ndio tutakaoanza kuhangaika
baada ya kutoka pale.
Baada ya kutoka wale Azam. Azam ni mtu, ni kiungo kikubwa katika soka la Tanzania kwetu hapa. Tunawasema tu, lakini ikifikia sehemu tukubaliane nao kwa kwamba Azam ni kiungo kikubwa katika mpira wa Tanzania. Tusikatae kwa mtu mwenye kujua kwa kwamba kweli Azam ni nani katika football la Tanzania. Huwezi kumtoa Azam. Ni sponsors mkubwa wa ligi ya Tanzania mpaka mpira wote, mpaka timu ya taifa, shekhe nikwambie. Sasa endeleeni na hii michezo yenu nyinyi TFF. Kidogo milioni 50, kidogo tafuteni kiini. Kwa nini hawa wamechukia, wameacha mpaka? Waiteni viongozi mkae nao, mjadiliane nao. Na hii yote ni kwa sababu hivi ukiuchukua ule mkanda wote wa picha, yani kamili wa mchezo mzima wa Simba na Azam, wale hawalalamikii goli.
wa mchezo mzima,
Kinachowauma ni ile kadi nyekundu kupewa Feitoto, full stop.
Pamoja na ile faulu aliyofanyiwa Kitambala huko.
Yani ndio nakwambia hivyo ndivyo hivyo ndio kilichowafanya mpaka wasichukue medali.
ameangushwa Kitambala, wakasema offside Medali.
Lakini sio mnafika tu mnakurupuka. We njoo kwenye kamati ya maadili. Niiteni na mimi kwenye kamati ya maadili basi nilivyosema hivi. Kwa sababu ni vitu vingine tunauharibu mpira wa Tanzania sisi wenyewe kwa mikono yetu. Hivi sasa hivi tu mimi nikuulize. Kiukweli tu kabisa, tuache mbangala mbangala na wala nini. Katoka yule Azam.
Kenda Zanzibar.
Kenda Zanzibar. Hebu mimi na wewe tutafakari. Kabla hii haijaenda kwa walaji wetu. Mimi na wewe kutakuwa na athari, kutakuwa hakuna athari?
Athari itakuwepo.
Tena itakuwepo kubwa zaidi.
Sababu
Anahamisha fedha.
Ndio mwakilishi wenyewe wa ligi.
Unasikia? Anahamisha fedha. Anahamisha timu, anahamisha mpaka mashabiki. Huku kwenye vingamuzi vyake tutakuwa tunaiangalia Azam Zanzibar.
Sasa
Sasa na tutakuwa tunaiangalia ligi ya Zanzibar.
Tena sio huko Tanzania.
Sio ligi ya Tanzania. Unaona kazi hiyo? Sasa kuna watu wengine watakwambia mimi nitakuwa naangalia sinema zetu kwa sababu mpira umeshaondoka. Lakini sasa mimi nawaomba sana TFF kupitia kiongozi wetu mkubwa, rais wa TFF Mheshimiwa nani?
Karia.
Karia, hebu akae na watu wake waangalie hizi adhabu.
Hatukatai vilabu vinafanya makosa, lakini hebu kaeni chini mtafakari hizi adhabu, mnavitia umaskini vilabu vyetu vya Tanzania. Hivi wewe sasa hivi milioni 100 Yanga kweli? Kwa kosa tu la kuingia mule ndani. Tafuteni solution, wameingia ingiaje? Watu wanaongelea mambo ya uchawi, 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 uchawi. Nyie hamuamini uchawi? Kwa nini mnawapiga faini kama hamuamini uchawi? Yanga wametishiwa amani, ndio maana wamekimbilia kwenye lile jumba la dhahabu. Sasa huyu anayetishia amani ya uchawi, mbona mumchukulia hatua? Kwa sababu huyu ndio anayeharibu hali ya hewa. Shaharibu mi kila kitu. Sasa wewe uliyeharibu kila kitu umeharibu nini wewe? Ili kusudi kesho huyu kimbana hawezi kuongea wala Yanga hawezi kwenda kwenye lile jumba la dhahabu.
Na unadhani Mzee Saidi adhabu hii ya pesa unadhani ndo ni solution kwa vilabu wanavyopewa au ingetafsiriwa wangeongeza tu adhabu, wangebadilisha adhabu tofautisha na hii ya hela?
She, yani hivi vilabu viwili tena tuongelee vilabu viwili hivi. Na Azam naye anakuja kuiga tabia za Yanga na Simba.
Watatu.
Hawa hata uwapige faini ya vipi, hata uwafungie, useme mashabiki msije, lakini tabia hizi hawezi kuacha. Na Simba unaona kule Simba viongozi wao hawana msimamo kama vile mashabiki.
Kwa nini? Kwa sababu gani unasema hivyo?
Oh, sawa kabisa. Kule wanapishana pishana.
Kauli
Kuna mmoja wa ndio, kuna mmoja hapana, kuna mmoja mtajua wenyewe.
moja
Mimi nakwambia ukweli, wako makundi haya matatu.
ako makundi matatu,
Kuna mmoja ndio, kuna mmoja hapana, kuna mmoja mtajua wenyewe.
vyovyote vile tufike.
Vyovyote vile takavyokuwa ndio hivyo hivyo. Kwani timu langu mimi sinatafuta hela tu. Ndio ile pale Simba. Kwa hiyo hawana misimamo, lakini laiti wangekuwa na misimamo, hii ligi ilikuwa inachimbika kama viongozi wa nyuma. Simba kungekuwa kuna misimamo kama Yanga, babu kungechimbika.
Sasa simamo sipo, mmepata kombe FA.
Kombe la nini?
FA sio umechukua.
Kombe la FA lilikuwa halina mwenyewe, mimi nikwambia. Wala lilikuwa halina mtetezi. Yaani lile kombe lilikuwa limekaa yoyote yule atakayejipanga vizuri anasepa nalo.
Anaondoka nalo.
Wewe unaona kombe liliokuwa na mwenyewe limetoka kwake. Kang'ang'ania ng'ang'ana mpaka mwisho. Huyu unanielewa vizuri?
Nakupata hapo mzee Said.
Ndio hicho. Kang'ang'ania kombe lake mpaka kachukua. Ili kaliona ili halina mwenyewe. Mimi nikilipata poa, nikilikosa freshi.
Achana nalo ile halina issue.
Na ndio maana nikakwambiaje kombe hili halina mwenyewe, yoyote yule anaweza kalichukua kaja kalibeba Simba. Kajionea na mimi ndio hapa hapa nipite nalo.
Kupitia ile adhabu ya klabu pamoja na miliki, naona Bwana Jamali ameitwa katika kamati ya maadili. Naona wito wake bado hujatafsiriwa ni kwa sababu gani, lakini kwa maoni ya watu wanasema huenda ile kauli ya kusema hana imani na uongozi pamoja na kamati pia
Wanaenda babu, wale wanaenda kumbembeleza.
kuwa
Hivyo unafikiri wajinga wale? TFF wajanja.
wakambembeza asiondoke, akambembeza
Wewe usiondoe timu bwana, haya mambo yatakaa sawa. Chana na ujinga ujinga watu watoto hawa. Hebu tulia mzee, si tutarekebisha mambo yako. Basi mwakani nawe chochote unaweza ukaambulia. Mimi sina kwambia babu. Yaani mzee Bakhresa akisema naondoa timu yangu ni shoti kubwa katika mpira wetu hapa Tanzania bara. Mtoto asikudanganye shekhe.
ndio
Tusichukulie tu wepesi wepesi kwa wewe peleka. Maana kuna watu walivyosema yule mzee, we naondoa, peleka tu, ondoka nayo.
naondoa timu, hata akasema ondoka nayo tu
Tunarudi kule kule vilabu vyetu kutembea na mabakuli.
ile ndio kwanza tunaenda kutafuta ile antena za kuzunguka sana zile hapo.
Babu. Juzi tu hapa Simba, juzi tu hapa Simba, Mo kakataa kutoa hela. Angalia walivyokamatana. Juzi tu hapa wamekamatana, wamevutana mashati kama nini. Mimi sina kwambia ukweli shekhe.
Sasa aligoma kutoa pesa
Ya usajili kulipa wachezaji juzi juzi tu hapa. Sio wanaficha ficha tu, wanaogopa kuyasema. Hivi vilabu babu ni maskini.
kwa hiyo tajiri aligoma.
Tajiri aligoma hapa. Vipi hapatikani? Si ndio kisa cha kuwakosa kosa hata wachezaji wazuri. Kila wakipiga simu, simu ya Muhindi Kanjibai haipatikani. Kanjibai wapi? Kanjibai wapi?
Patikani, wanataka kiruka hewani ngoma ngumu.
Hapatikani. Kila akitafuta hawamuoni Kanjibai.
Ha?
Wakaanza wenyewe kujikusanya kusanya, ndio kukimbilia kwa Jairuti. Bwana bwana bwana, ndio kwenda kumleta Lonolemba yule.
Ino. Lakini na yule sipo kwenye mkataba bwana, ino Lemba bwana.
Sasa kumbe wana mkataba wapi?
Yule yupo kwenye mkataba bwana.
Watu wamepiga honi. Wewe twende mpaka mwakani. Huyu bwana kama hajaipata timu utasikia naye anakurupuka na idai Simba. Upo hapo utakuja kuniambia.
Kama
Kama asipoipata Simba mpaka mwakani
yani ikawa chini ya miliki yake tena kama
kama ikawa miliki yake kabisa nganga, atakwambia jamani, mimi nawadai sana nyinyi. Sasa kama vipi tulipane au vipi natoa uzabuni wangu?
lakini katiba mpya sana wanasema Watomboi anatakiwa Ibadilishwe wakae tena kwenye meza.
Babu, hayo ni maneno ya kwetu sisi, kama iwatambui wale wanakalia nini pale.
Sasa wanatumia ile katiba ya zamani.
Hivi umewasikia watu wengine wanavyoanza kuongea sasa hivi?
Wanasemaje hao?
Wanasema kuna watu wanawabadilisha, wanawafuata, wanawakusanya ili kusudi wawapitishe.
Wanataka warudi wale wale. Wale wa maumivu.
Nilikwambia mimi na nakuonyesha kidole hiki, niliwahi kukwambia kupitia hichi kitonge. Wale wote wanaoisaliti Simba iko siku watakuja kuonekana. Sasa hivi wanaongea, kila mmoja anaongelea kwake. Ulishaona bana, siku moja bana nilikuwa nimekaa kwenye simu hivi na pempula pempula namna hii.
Unapiata.
Na pianta pianta pianta, nikakutana na sehemu moja tumewekwa bwana, wote tunapiga kelele. Yaani mashabiki wa Simba huyu anaongelea huku. Sasa tena tumeanza.
Aha.
Sina kwambia tumeanza sasa.
Na mnaelekea kwenye msimu, unajua tarehe 13, 12 unatakiwa wafungulie ligi.
Tunaanza hivi. Timu haijulikani. Babu, hapa tulifungua, tulienda tulibeba kibegi hapa. Hiyo ya kusema mnafungua nini hiyo? Mnaenda mbuga za wanyama.
Ufunguzi wa uzinduzi wa
Hapa tulibeba kibegi tukapeleka mlima Kilimanjaro. Tulivyoshuka Kilimanjaro tukala tano. Yaani tunashuka
ulivyoenda na kibegi cha magoli kule mkakipandisha mlimani Kilimanjaro.
magoli tukakipandisha mlima Kilimanjaro.
Huku mnajiandaa mje mwanze.
Ehe, tuje tuanze ligi. Kushuka tu tukaja tukala tano.
Kwa mwezi wa Jumatano mlianza kwenda Kilimanjaro.
Tukapoteana. Kwa sasa kumbe.
Sasa ngoja sasa. Jumatano mlikwenda Kilimanjaro.
Ikaja ubaya ubwela. Ubaya ubwela ikaja ikatumaliza sisi. Angalia maneno yanayotungwa.
Ubaya ubwela season 2 mkawafumua Yanga.
Umewafumua ulichukua nini?
Sile kombe.
Yaani maneno yote, nikwambie maneno yote hatujapata ubingwa. Sasa ubingwa gani ulichukua?
Wa ligi.
Wa nini? Ubingwa wa ligi akupe. Na sasa hivi angalia wamekaa kimya wote, wamesambaa Tanzania hawapo.
Mabosi.
Wote wa Yanga hawapo. Lakini sasa hivi ukipiga simu hapa Mangungu unampata.
Wanaangalia, wameenda kuangalia kombe la dunia.
Ukipiga simu huku Tayageni unampata. Kombe la dunia, wenzao wana shida na kombe la dunia. Wewe fikiria mpaka wamejitoa.
Wameenda kuangalia kombe la dunia.
Baba, nisikilize kwa umakini sana. Nisikilize kwa umakini. Mimi naonekana mpiga kelele. Mimi ndakubali. Simba matatizo tuliyokuwa nayo makubwa. Kwanza, Simba haina wanachama.
Hilo la kwanza.
Hilo la kwanza. Na kama wapo wamesha ujue miaka 7.
Ni miaka mingi, miaka 7 imefika, hamjaandaa tena wanachama wapya.
Hilo la kwanza hilo. La pili, Simba haina muunganiko kutoka kwa viongozi mpaka kwa wanachama.
Upi huo? Mmeukosa muunganiko.
Tumeukosa uunganiko. Kila mmoja anaongea la kwake, hakuna mtu anayeweza kuongea akamsapoti mwenzie zaidi ya kutukanana na kupeana kashfa mitandaoni.
Jambo la pili hilo.
Hilo la pili hilo. La tatu, yani tumekosa spirit ya umoja kwa kwamba tuipambanie timu. Ukionekana wewe mmoja unakosoa, unaambiwa we msaliti, mamluki.
Mamluki.
Haya.
Matatu.
Na nilikwambia mambo haya matatu ndio yanayoua Simba, na wapo wenye mambo hayo matatu.
Wapo watu. Sasa kama wapo, nini kifanyike kwa watu ili haya mambo yatoke?
Watu wapo hayo wenye mambo matatu. Na hakuna kitu kibaya shekhe, hakuna kitu kibaya kama kujisaliti we mwenyewe katika maisha yako we mwenyewe.
Kujisaliti? Sasa mwenyewe unajisaliti vipi?
Oh, kujisaliti mwenyewe hujui? Si unapewa hela, si tayari umeshajisaliti.
Ongo.
We njoo unaenda pale bwana, kuna moja mbili tatu, unaona kabisa kitu kinaenda vibaya, badala ya kukisemea unakikataa kile, unaenda kukisemea kitu kingine.
Unaongwa.
Nikupe kitu kidogo tu, kidogo tu, mfano mdogo tu, ili kusudi Watanzania waelewe mimi naongelea nini. Simba, viongozi wa Simba walioko madarakani hawa walisema tunafungua Januari kusajili wanachama, si ndio?
Kadi za electronic.
Lile swala limeshaanza kupamba moto, likaja swala la Domalo.
Damaro. Ana uraia wa Tanzania.
Lile swala likapotea kabisa la Damaro. Sijui unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa tena kuna nini tena?
Sio raia wa Tanzania.
Nini tena?
Lakini simwambia kuna mchakato unaendelea kufanyika.
Mchakato wa nini?
Kadi zitatoka tu muda wote.
Mchakato gani shekhe? Hilo ndio limeshakufa.
Ah, mzee Saidi bwana.
Hilo labda tusubiri yalabi yalabi Mwenyezi Mungu atuletee watu wengine watakao kuja kuchaguliwa na Simba kama watakuja. Lakini kama wataendelea hawa hawa, Simba yani ndio inazidi kuwa maskini. Kwa sababu we fikiria, mshabiki wa Simba anasema hivi, bora tamasha liwe zuri.
Kuliko
Yani anasema, yani alisemaje unajua yani unajua mpaka roho inauma, yani unajua mpaka kitu kinapotea.
bora liwe tama.
Yani yule mtu alisema hivi, ni shabiki wa Simba.
Huyo ni shabiki huyo. Anaomba viongozi.
Nawaomba viongozi, ni bora wafungwe na Yanga, lakini nini tamasha sio yani tamasha la nani la Simba Day liwe zuri.
Anaomba tamasha la kwenda la Ngorongoro la Simba Day
Hivi we mtu na mimi unamuelewa kweli? Hivi wewe unaweza kusema huyu ni shabiki wa Simba?
Bora tufungwe na Yanga, lakini tamasha letu tukalolifanya liwe la kimataifa, lilete historia
Lakini tamasha liwe zuri. Kwa hiyo ndio wanataka wao wanachotaka kwenda kusutana pale. Mmemuona? Ndio wanayotaka, sio football kati ya uwanja. Eh bana, mimi ukinichagulia vitu viwili mimi nakwambia nataka mpira kiwanjani. Timu yangu iwe bora.
Kama ilivyokuwa msimu huu.
Yaani nitafurahi zaidi ya hilo tamasha. Tamasha lile lilikuwa la kwa ajili ya kutambulisha wachezaji tu. Sio tamasha la kusema kwa kwamba lile tamasha limekuwa kubwa.
Ni kweli.
Tamasha lile limezidi kuwa kubwa kwa sababu ya watu kutafuta hela ya kula. Watengeneze lile tamasha kubwa, watu tujazane mule, viingilio vile na nini na nini, masponsors sijui nini, watu waneemeke. Sasa tunapeleka timu Ngorongoro. Hebu mimi nikuulize, Ngorongoro tunaenda kufanya nini?
Sasa mnaenda kutambulisha baadhi ya, mnaenda kufanya utalii. Kwani mlivyoenda mlimani kule Kilimanjaro mnaenda kufanya?
Utalii wa nini? Tulivyoshuka
Sawa, mlikula chuma tano, sawa.
tukala tano. Sasa tusubiri tukitoka Ngorongoro. Wenzetu wako kimya, hawaendi Ngorongoro, hawaendi Wasafi, hawaendi wapi, hawaendi wapi. Wao wanaangalia wapi panavuja. Waswahili wanasema mvua inyeshe tuone panavuja wapi.
Tuangalie tujue wapi panapovujia.
Hatari kubwa sana hiyo mdogo ndugu yangu.
Wewe mzee Saidi, kwanza tukizungumzia hilo tamasha. Inaonekana wana Simba bwana mkokea sana kuhusiana na masuala ya kiutalii, kutoa sapoti masuala ya utalii. Kama hivyo unavyozungumza, mlifanya mara ya kwanza mlienda kuzindua kile kibegi Mlima Kilimanjaro, mlienda kufanya utalii. Mlikuja ile Tanzania Zanzibar, Visit Zanzibar, si ndio wana Simba pia ile kwenye jezi ile. Ni nyinyi ile mlikuwa mnaleta masuala ya utalii kipindi kile ilikuwa mzuri.
Kipindi kile timu ilikuwa nzuri.
Mkaja ile Visit Tanzania, ni nyinyi wana Simba waanzilishi vile vile. Leo bwana mnaenda kuonyesha tena kitu kikubwa pia ndani ya nchi na mpaka nje ya nchi kwenye masuala ya utalii. Mnaenda pale Ngorongoro kufanya mambo yenu ambayo mliokuwa mmeyaandaa. Wewe mzee Saidi, ili tamasha unalichukuliaje kwanza?
Tamasha la Simba au tamasha la kwenda huko?
Tamasha la Simba kwenda huko Ngorongoro.
Mimi silichukulii kitu chochote. Kama utalii mama alishautangaza siku nyingi sana. Mama wa watu alitembea mapolini kautangaza utalii wa nchi hii. Sasa Simba na mama nani yuko juu?
Hata Simba nasi ndio baba mko juu.
Mimi hujanijali, hujanijibu swali langu bana.
Sawa. Bei mkubwa.
Mama na Simba nani yuko juu?
Bei mkubwa.
Sasa kamaliza kila kitu na wazungu wanateremka. Nyie mnapeleka kule kufanya nini? Mmetengeneza timu?
Timu si tayari mzee Saidi, mmeshaandaa.
Timu imetengenezwa nani?
Wachezaji si wameondoa.
Kina nani?
Wapo kina Libasi.
No. Kwa hiyo ndo kina Kibabage tunaenda nao.
Yupo kina Oura. Kibabage unaye, akina Mrigo.
Ha, sawa.
Ha?
Sawa.
Sawa.
Si ndio timu hiyo? Ndio tunaenda kuchukua ubingwa.
Si ndio mlikuwa mmemtia ushindani Yanga hiyo timu.
Wenzao wanateremsha Aziz Ki, karudi tena. Haya.
Wewe kuna sajili bwana.
Haya.
Umeifanya kwanza, tuizungumzie pia mchezaji bwana.
Haya.
Okay. Colasto kutoka South Africa. Wewe bwana, na mlikuwa mnapigana pigana mitama na Yanga. Umempokonya tena Yanga kama mlivyompokonya nani? Kagoma.
Yanga hawajamtaka huyo mchezaji bwana.
Eh?
Yanga hawajamtaka.
Hawajamtaka?
Ah. Pale mimi nilishakwambia hamna bana. Yaani unajua sometime yani mimi ndo maana nilikwambia Simba kuna watu wanaoiumiza klabu ya Simba. Hivi wewe kweli Yanga wagombee mchezaji kwa uongozi ule alafu wachukue mchezaji? Yanga Simba hawajamtaka.
So Steve Barker
Yanga si walimtaka, Yanga si walimleta yule nani yule.
nani?
Sasa angalia basi. Ujue ndio kama viongozi wale hamna kitu. Yanga si walimleta yule mchezaji yule wakampeleka Singida kwa mkopo. Simba si ndio wameenda kumsajili Yanga kamwacha.
So
Sasa tena walimsajili kwa mbwembwe. Tumesajili Simba, anang'ata, akija kwa anang'ata. Tata tu. Kiko wapi? Nikawaambia jamani, huyo hamna kitu. Kaletwa na nani?
huyo atakuja kuwaumiza.
Na ndio maana mimi nilikuwa nawaambia kaletwa na nani? Yuko wapi? Alicheza mechi 4 sijui. Mpaka leo hela imeenda bure.
Na yupo wapi sijui.
Sijui.
Haujui tu mchezaji wako alipo.
Wanajua wenyewe viongozi wa Simba. Wanajua wenyewe. Mimi nitamfuatilia mchezaji ambaye haeleweki.
Kelele minong'ono mingi sasa hivi kuelekea uchaguzi, maana 25 26 umeshaishia kwa wana Simba. Muda sasa wa kwenda kuchagua viongozi na kuendelea kuifanyia utafiti katiba yenu mpya.
Kwanza Chapesa na kushika bega ili kwa uchungu sana. Kwanza hakuna mabadiliko katika ule uongozi wa Simba.
Hakuna mabadiliko.
Hakuna mabadiliko katika ule ule unarudi.
Kunaambia ule ule uongozi ndio
Na wale wale wanaonyonya Simba ndio wanaorudi. Kwa miaka 5 tuliopata tabu ya kugongwa kila siku na Yanga. Kwa miaka 5 ambayo tumekosa ubingwa, Yanga kila siku anachukua, ni wale wale viongozi watakaorudi. Labda serikali tusaidie, ingilie kati, wale ndio watatoka. Kumbuka miaka 4 kuna watu waliondolewa na serikali pale. Miaka 4 sisi tunachukua ubingwa. Nakataa. Mimi na historia na hii Simba, sio kama naongea kwa kupapasia. Zamani mtu kama yule aliyesema bora tamasha liwe bora tufungwe na Yanga, yule wenyewe kipindi kile wenyewe si tunakuwa Babu yule alikuwa anatafutwa alafu aseme ni kwa nini umeyasema maneno haya.
wana Simba wenyewe. Kwa hiyo anaandaliwa stiki.
Ash. We mtu unakwenda unalopoka kabisa katika vyombo vya habari, alafu unajiita mimi influencer wa Simba, shabiki wa Simba. Kweli ufungwe na Yanga, bora ufungwe na Yanga kulikoni tamasha liwe bora. Tamasha limetengenezwa lile tuwaone wachezaji kwa kulipia kiingilio. Lakini sasa viongozi hawa waliokuja wameona ni fursa ya kugongea pesa. Tunaenda tunajazana pale, tunashangilia, mmemuona huyu, kesho umuoni. Na mpira tunachezaga pale pale kwenye tamasha, tukimaliza pale ndo bye bye. Umeuona tena mpira, si tungekuwa mabingwa.
Bwana Mzee Said, tumalize na hili. Siku ya jana Marekani.
Ah, bwana wewe rafiki yangu.
Pole kwanza nikupe pole bwana, maana Ulikuwa sana unalinga.
timu zangu zote zimetoka.
Oh, mimi timu Brazil, mimi timu Mbappe, naona wote mmeshafumuliwa mapema. Umetoka.
Sina hata timu na hata sitaki.
Ngoja sasa tuzungumzie kwanza mchezo wa jana. Maana Brazil ni Brazil tuzungumzie Ufaransa.
mchezo wa jana, Mchezo wa jana Ufaransa wameng'atwa. Goli lile la kwanza?
Eh?
Ah, wameng'atwa.
Vipi hapo unazungumziaje?
Sheria inasemaje babu? Twende kwenye sheria ya mkono.
Twende.
Mkono unaanzia wapi?
Kwenye bega hapo.
Ah, we vipi? Ndio maana umeambiwa kuna bega na mkono.
Sawa, unaanza.
Kwani unafikiri Mwenyezi Mungu kuvitofautisha? Hapa ni nini?
Hapa bega.
Ehe. Ili huku ndio bega.
Ili huku ndio bega.
Aha, sawa. Kuanzia hapa kuja huku mpaka kwenye viganja ni mkono.
Sawa.
Yule mtoto mpira umempiga hapa. Tena kaingia kaufuata mpira. Kwa sababu yule beki aliucontrol mpira na kichwa. Ili kusudi ageuke atani, yani asafirishe.
Sawa.
Yule mtoto kaingia. Sasa unapoingia lazima hii mikono uitanue shekhe.
Alitanua mkono.
Kaka.
Kuja kwenye sheria pia handball.
Bwana weka TV hapa tumalizane. Weka TV hapa tumalizane. Tena tuwaombe TV nini wale Azam watuwekee hapa. We vipi bwana, wewe unamwona ile ni mipango.
Alitanua hivi.
Yule kaenda kafanya hivi. Unapofanya hivi huwezi kuchezesha mwili bila kuchezesha mikono. Uongo. Yule mkono umetanuka.
Kwa hiyo kabebwa Hispania.
Sasa kumbe asubiri nini?
Limetolewa goli moja.
Sawa, hilo lingine si baada ya sisi kufungwa lile ndio maana tumechoka na sisi.
Limetolewa hilo goli la mkono unayozungumzia wewe.
Marefa wote ni shida, msione tu Tanzania.
Mzee Said tofauti na hii mipira yetu.
Mipira
uangalie yule refa anatembea na kamera mpaka kichwani.
Mba kamera wapi bwana wewe lile nalo. Wewe usinidanganye wewe. Wewe kweli sijasoma lakini vile vyote naviona. Yale si yale madude yenu mnevaaga masikioni yale. Wewe toka hapa wewe. Wewe toka makamera gani? Kwani anachimba dhahabu yule? Au yuko kwenye shimo useme ana kamera, kamera gani? Yule lile kavaa kaweka masikioni ile kamera nini ile ya kuongelea ile Michael sijui Michael. Sio wewe mwenyewe unanichanganya wewe farani, toka bwana hapo tutagombana sasa hivi cha pesa ujue. Mimi timu yangu imetoka imetolewa, wewe goli gani lile? Lile goli lile. Ah, marefa haya sio Tanzania tu, hata Ulaya mabovu vile vile. Na kule nako wapo kina nani? Yule refa anayetembeaga na nesa nesa kadumela nyani nani yule? Nani yule? Anaitwa nani yule? Yule anayetembeaga na nesa nesa. Tunakula tano yeye ndio alikuwepo yule. Mrefu yule simsahau maisha yangu. Mungu nakwambia. Yule refa yule. Yule tunakula tano.
Yule Jumatano.
Yaani yule simsahau mpaka niingia kaburini.
Kwa nini?
Ah, yule baba. Kwanza nikimuonaga tunakumbuka tano. Maka alikuwa ananesa, anapuliza filimbi pya pya. Ananesa kabisa. Tuta hilo analishangilia yani. Nikasema hey, Arajiga.
Makosa mlikuwa mnafanya.
Kwa hiyo hawa kina Arajiga usifikiri wako Tanzania tu, hata Ulaya wapo.
Wewe tunamuona yule.
Mzee Saidi.
Anasaidiwa kila kitu. Mwili wake una sensi. Yaani kama ni faulo ni mwili unaguswa, lakini mwili umeguswa akachuna akaiona ile nyingine ile ya teke.
Ngoja kwanza, ule mpira wenyewe.
Amilimala naye kalala pale nakwambia na mimi.
Jamaa yule ngoja kwanza. Ile foul aliyoifanya.
Mpira sio siasa mdogo wangu, mpira vitendo.
Bwana kwa jana.
Wale wamemngoa, nisikilize vizuri. Na hili ninakwambia hili, kaa nalo. Bingwa England.
Eh?
Unaitika? Bingwa England.
Wote Messi anatoka.
Nani?
Argentina naye anatolewa leo.
Inategemea na Argentina anatoka leo.
Leo Argentina anacheza na Uingereza.
Leo anatoka Argentina.
Messi anatoka.
Ikitoka
Kilio kinamkuta naye.
Yaani mimi nakwambia wanatoa mastaa wote. Huku kuna Mbappe nenda, na wewe Messi toka.
Kwa hiyo kete yako unatupa finali. Ubingwa anachukua nani?
Ubingwa anaweza akachukua Mwingereza.
Kete yako kwa leo.
Kwa leo si anapita Ufaransa?
Anapigwa.
Wewe utakuja kuniambia.
Uingereza anapita.
Wale wenzenu wana kampeni, sio nyinyi huku.
Kampeni ya nini?
Kampeni anafanya mtu mmoja tukawa bingwa yeye peke yake. Kule ndio anafanya kampeni. Chama chenyewe cha FIFA kinafanya kampeni. FIFA wenyewe wanafanya kampeni bwana. Sasa hivi kombe analo nani?
Argentina.
Sasa Argentina achukue tena.
Ngoja, wewe Ufaransa kaingia za 2018 aliingia finali,
Si ndio akagongwa?
Alichukua yeye.
Si ndio alichukua?
Ufaransa.
Alichukua na nani?
Alichukua Sasa ilinyang'anywa 2000 na ngapi ile na 22 na Argentina.
Alichukua na nani? Na nani? Na Argentina yeye, lakini aliingia finali.
Aliingia finali.
Akagongwa na Ufaransa.
Akagongwa na Ufaransa.
Nani na Argentina.
Argentina.
Sasa sikiliza. Argentina si ndio bingwa? Wewe na wewe safari unauacha. Wewe sema unaguna. Utakuja kuniambia wewe mzee mchawi. Sema mkawi yake kusema yule mzee anajua.
Saa 4.
Si saa 4, kwani saa 4 mbali? Saa 4 pana umbali gani?
Jana usiku nilicheka mwenyewe. Mzee Said na timu zote katoa.
Aish, zote nimechoma. Haya, nimechoma huku, nimeenda kwa Dickson Job naye kaenda kanichomesha. Yaani mtoto yule. Yaani hakuna mtu aliyeniumiza roho kama Dickson Job.
Hii wiki kwa kweli ni maumivu.
Yaani yeye anajua kabisa mimi naenda wapi Morogoro. Namwita mzee Saidi niende naye Morogoro, ngoja niende nikamtia aibu. Akamungu milo wangu inaniuma huyu.
Aibu vipi na kati nyinyi wenyewe mlikuwa mmesajili?
Kwani wewe mbona miaka yote ulikuwa hujanialika unashinda? Umenialika mimi umeenda kufungwa.
Kama umeenda na nuksi.
Mimi mtu mzima najua wameenda kunitia nuksi mimi na watoto. Yeye na kaka yake Jobu. Na tena na Anuari. Anuari nilimwambia mapema nikamwambia nyinyi mmenileta huku kuja kunizalilisha mimi. Mimi timu naishangiliaga sio inafungwa kila siku.
Kocha. Hapo sasa kilichonichekesha wewe ulijitapa sana kwa kusema mimi hii timu lazima leo tuwakande kina Kibwana. Kibwana akakwambia uwezi.
Sasa nisikie basi. Kumbe Kibwana yeye alipofika kaenda milimani.
Sasa milima ndio enda kucheza.
Kaenda kucheza. Ukimuona Kisugu alichokuwa anafanya chwa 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 maji.
Yale maji ya uzima, alikuwa kunawa tu.
Watu wa Simba wachawi. Watu wa Simba wachawi wewe. Si yule pale Kisugu kajizihirisha, kaenda kumwaga maji kwenye toka hapo bwana wewe, amwage maji wapi?
Yeye pale alikuwa ananawa mkono. Sikuwa namuona nao.
We mpira tunawashambulia, imeinama. Mimi namuuliza Dickson Job vipi? Ananiambia mzee, sasa hivi tunawafunga.
Shida. Wewe wachezaji wako ngoja kwanza. Wewe wachezaji wako uliosajili.
Akazi nimesajili mimi nikasajili.
Alosajili Kibwana. Nani Jobu na Kibwana.
Mimi Mimi kama mimi ningesema mimi nisajili.
watatu tu waonyeshe.
Hey, yeye mwenyewe angekubali.
Sawa, tuzungumzie wachezaji wako tu watatu tu.
Niliowasajili Na Jobu.
Walosajiliwa na kina Jobu na Kibwana. Kwa upande wako wewe. Alafu tuwalinganishe na walosajiliwa na Kibwana.
Yule alikuwa na timu Kibwana.
Basi mmefungwa kwa uwezo wa timu, sio kusema Kisugu anaenda kumwaga maji.
Hamna lolote bwana. Wewe watu wa Simba bwana wa gulugulu sana. Kaenda kumwaga mwaga maji mle rafiki yangu. Si tunaenda tunafungwa. Hata mimi namuuliza Dickson, wewe Dick vipi? Beki kaenda kumweka Mangala. Mangala na mwaka namuuliza vipi Mangala anacheka, nikasema watoto wamekuja kunidhalilisha hawa. Akasema sawa tu. Haina shida.
Namba ngapi kwa namba 7 ulimweka nani? Simboneke.
Sasa nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Goli la pili. Mzee Saidi yuko wapi? Mashabiki. Muda huo nimeenda chooni kujisaidia.
Kumbe nafungwa wewe umeenda kwa maumivu?
Nilienda kujisaidia.
Tayari ushaumia.
Nikaona hebu ngoja kwanza niende. Natoka kule hapa kwenye hii njia hii ya kuingilia uwanjani. Oh, Mzee Saidi umepigwa la tatu.
Kwa hiyo mambo kama magumu zaidi. Ila sio mbaya. Mtaandaa tena ama tamasha.
Alafu safari nampigia simu mapema naambia kama unanialika tengeneza timu ya maana.
Akupe wewe sajili.
Mimi babu. Haya mwenyewe atachoka.
Ukishasajili.
Tena wa kwanza kabisa namjua mimi mwenyewe. Tena nampigia na timu. We upo.
Mzee Saidi bwana, tumalize na ile.
Kwa hiyo bwana, mimi sikufichi. Tuongee yote. Simba waache masiala watengeneze timu.
Simba waache masiara.
Tumeshachoka sasa hivi na sisi.
Kama mliweza kuchukua FA basi msimu unakuja mubebe.
Lakini kila navyoiangalia Simba kwa mtazamo wangu mimi na navyoona mimi, timu hamna.
Sijajua, rudia, sijakuelewa. Rudia kwanza.
Navyoona mimi na mtazamo wangu mimi, timu hamna. Kwa nini? Simba sasa hivi imeshaingia kwenye malumbano. Tayari watu wanataka usajili wa wanachama. Tayari viongozi wanataka kuita baadhi ya wanachama kwanza kuwaweka sawa kwenda kwenye uchaguzi. Timu mnaikumbuka hapo?
Changamoto.
Ndio maana yale yale niliyokuambia, huenda, na narudia tena, huenda mwaka huu Yanga wakawa tena mabingwa 26 27.
Yanayojirudia. 26 27 hiyo.
Huenda. Narudia neno huenda. Kwa hali hii, unajua nyota njema huonekana asubuhi. Kwanza shida kubwa tulionayo klabu ya Simba, si wapenzi si wanachama, kila mmoja anaongea kivyake. Yaani mtu akionekana anaongea vizuri tu anaambiwa bwana, wewe umeanza eh? Umeanza tena eh? Tutakuchukua tukuweke lock up.
Lakini huku Yanga hata sajili tunasikia bado kimya kimya.
Nani?
Yanga.
Yanga sio anasajili, Yanga anaboresha.
Wewe
Simba tunatakiwa tusajili wachezaji.
wachezaji mwisho sajili mzee Saidi.
Nani?
Kikosi kipo imara cha Simba.
Wachezaji wazuri wako watatu tu shekhe. Wako hawa.
Mumeongeza pia wengine.
Wako hawa.
Watatu. Nani na nani hiyo?
Yuko Eura, Libasa, Chama. Nani mwingine?
Selemani. Kagoma.
Kagoma sikashasajiliwa, ndo tegemezi.
Yupo.
Ndio maana nakwambia wachezaji watatu.
Tule.
Hebu nisikilize.
Tule.
Ungeniuliza kwa nini nawataja tu.
Kwa nini haya? Kwa nini unazungumzia watatu?
Hao ndio wanaoiletea matukio Simba. Hawa kazi yao ni kuzuia tu. Tule umeshamwona kaenda kufunga goli. Kaenda kufunga goli kama vile mwenzie nani yule?
Rushine.
Lushaini. Kwa ngoja nipande, ngoja nipande nikapige kichwa nifunge goli tuongeze idadi.
Zile za kutenga. Lakini hawa watatu ndio wanatengeneza mashambulizi ya kutoka.
Kwisha. Hao watatu ndio wanaitengeneza timu. Na sasa hivi wewe mpaka Duchu anataka kumwacha rafiki yangu, yani Simba yani. Duchu.
Duchu naye anataka kutoka.
Oh, wakimwacha si bahati.
Wakibaki naye.
Duchu. Utakuja kuniambia mzee ulisema kweli. Hakuna beki nayempenda mimi kama Duchu. Ndio maana mimi wachezaji sasa hivi wa Simba hata sisemi. Si unaona nilivyokuwa nampenda Mohamed Hussein, yuko wapi? Wamemfungulia mlango wa wani, nenda bwana, tukutake. Wewe mzee Saidi anakupenda sana.
Utaongea na mzee Arafati atakurudishia.
Ah, subutu.
Yupo pale, atampa. Huu msimu ukisha anaweza kuagea ofa mkarudi naye.
Wewe bwana wewe. Wewe bwana wewe. Hivyo unamjua, wewe unawajua wale vizuri wale wewe.
Mkawa wa kwenu.
Yule Arafati Mpemba, yule mwingine Msomali, asili yao wale. Kwanza jeuri. Hawana mpango wa kuongea na mtu. Sasa hivi umewaona hata kwenye vyombo vya habari, lakini si viongozi wetu kutwa kwenye vyombo vya habari. Ma umemsikia sponsor, sijui sponsor, sijui FM, sijui umemsikia huku, sijui umemsikia huku. Wale kimya.
Sasa lengo mnafikishiwa taarifa iliyokuwa mzuri wana Simba.
Hata tajiri umuoni. Tajiri umeshamsikia. Kamaliza shughuli yake kakaa pembeni.
Anasubiri msimu unaokuja.
Unasubiri, anasubiri. Siku ile Yanga mzee tunatakiwa tu wasalimie wananchi. Wanataka kusikia maneno yako mawili matatu. Salamu akimaliza Yanga bingwa. Wameshasherehekea. Na kweli Yanga bingwa.
Bwana, wewe ukitaka kutengeneza ngozi sasa inarudi kuwa kwenye uimara, na unapopita au unapokaa kwenye gari ile mwendo kasi umekaa kwa burudani kabisa, unainua mikono, ile harufu mbaya hakuna. Ni sehemu gani ambao wanahitajika wapate hivyo vinukia?
Kaka, kinachotakiwa ni hapa Fashion Union. Pesa Chapesa Fashion Union, si ndio? Au sasa mbona unacheka? Sio fashion.
Chapesa Fashion ndio sehemu pekee.
Ah, Chapesa Fashion. Hata mimi nilipoiona hii, oh, nikajua union.
Ukajua union. Sasa umoja unakujaje?
Ah, that's pamoja. I'm going to move.
Na ili uweze kupendeza kwenda ofisini umeshine vizuri, umekula suti mzuri.
Ah, sivai suti. Ah, mimi sivai suti.
Ipo unajua.
Nini?
Suti ipo.
Ah, wala usihangaike.
Suti ipo.
Mdogo wangu alininunulia suti.
Mimi ndo nimekwambia suti ipo.
Eh bwana, nisikilize basi.
Suti ipo. Na tayari nimeshaiandaa tayari.
Kwenda we, utaniona kama mchongoko.
Mimi ndo nimeshakwambia hiyo muhimu atakiwa uvae.
Ngoja basi, umeshaiona treni ya mchongoko? Mbele kule ilipokaa. Maana nitakuwa nimechongoka kweli kweli. Suti.
Hamna, tunaendana.
Ah, we.
Anakuja fundi OG pale. Yaani unaenda kuangalia, unadesigniwa kitu ambacho kimekaa, kinakukaa kwenye mwili.
Anafanyaje? Wewe unataka mimi Swedi ananitukana. Wewe sasa hivi tu ananitukana, ananiambia nenda zako huko unajifanya star, wewe star gani?
Aya.
Hata mimi namuuliza mimi star gani? Wewe nenda bana, nimekutoa mapolini kule ulikuwa na vumbi tupu, wewe nimekuleta mjini.
Kumbe ulitolewa kwenye miti mingi kule kuchinga.
Bwana wewe rafiki yangu, sasa kanikuta Dodoma pale.
Bwana, neno la mwisho la kuambia wanafamilia wako wana Chapesa Media.
Yule mwanamke yule, yani yuko vizuri kunisimanga mimi.
Sawa, yuko vizuri. Kakutoa mbwindi kule mamangu, umetoka huko.
Nenda bwana wewe, mimi kanikuta mjanja bwana.
Unachunga chunga mjanja hapa, unachunga chunga ng'ombe kule.
Sasa ndio utajiri wetu.
Unaona sasa hata kushika ng'ombe, bako la ng'ombe sasa kuswaga sasa.
Siku bwana anaanza kunisimanga, nikamwambia Maswedi unaanza. Ananiambia wewe tulia bwana wewe.
Kakoleta town hapa.
Na kweli bwana, sio uongo.
Huko mjini. Sasa hivi unakula kiatu cha laki, unakula suti.
Sababu ya nini? Akianza kusema
Na sasa hivi suti inakuja muda sio mrefu. Yaani leo baada ya siku mbili mbele suti inakuja.
sasa Nikivaa suti siku hiyo utasikia ba navaa suti. Si unajua mwela.
Kumbe wakule wale ba.
Mwela huyo. Ba bwana wewe unavaa suti eh? Naambia tulia wewe, napiga suti sasa hivi. Hapo mwanangu na ulamba na shati jeupe.
Sasa
Alafu suti sina shati jeupe. Na nimemuona bwana mdogo.
kawaida, muhimu.
Alafu hii inaitwa necktie. Najua. We necktie.
Mimi sijakukatalia, mimi sijakataa, sijakukatalia.
We nani wewe Bakari? Wewe hii si ndio bei necktie?
Sasa mimi sijakukatalia, nimefurahi umeijua.
Sasa huyu jamaa kavaa nini? Kanzu chukuchuku, eti kanzu. Suti chukuchuku.
Bwana, sisi tunashukuru wana Chapesa. Nilikuwa na Mzee Saidi tukizungumzia habari za kimichezo. Tunachokusisitiza, tunachokukumbusha, wewe unahitaji kuwa na ngozi nyororo, unahitaji
Bana, nilikuwa nimesahau. Siku nilienda kumsalimia Pacome. Nilipoenda kumsalimia Pacome, Pacome akawa anaongea na familia yake. Sasa na mkewe.
na mkewe
Sasa Pacome akaniambiaje? Sisi you as came to you. Na mimi you nini? You hapa hapa hapa. Sasa anajua hapa hapa.
pale kwa lugha gongana
Lugha gonga. Nikamwambia we Pacome, mimi sijui chochote hapa. Ndio nikamwona yule mtoto. Akamwambia sijui frepese refese nini Pacome Kifaransa.
Faransa kidogo.
Akamwambia baba yule mtoto sasa ananisalazisha mimi. Akaongea Kifaransa, baba yake akamwambia huyu hajui kwa Kifaransa. Akasema huyu anaitwa sijui nani nani Pacome, Pasesi Pacome. Kumwangalia yule mtoto ananipungia na sasa na mimi nikafanyaje? Hai. Wewe unafanya hai hai unaijua wewe.
Bwana, huyo ndo Mzee Saidi, tulikuwa anatupa burudani za uchambuzi wa mchezo wa mpira. Tunachoendelea kwa kusisitiza, wewe mwanafamilia, sasa hivi unahitaji kuvaa suti, unahitaji perfume, unahitaji kipodozi ambacho ngozi yako iwe safi na iwe ngozi yenye kuvutia kwa kila mmoja, na upite sehemu au ukae kwenye mjumuiko wa watu usipate ghasia yoyote, uwe na harufu mzuri na burudani. Chapesa Fashion tumekuletea habari, tumekuletea hizo bidhaa. Piga simu hiyo namba unayoiona hapo kwenye skrini, utapata bidhaa yoyote unayohitaji. Ukihitaji suti, kipodozi, perfume tunakuletea. Ila main branch ipo pale Salina, Syracuse Street pale USA New York, lakini tunapatikana Dar es Salaam. Popote unapohitaji mzigo unafika. Bye bye.